MANG'AMUNG'AMU. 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 MANG'AMUNG'AMU.
Ponela, nione huruma. Nisamee bana.
Okay, sawa. Ngoja tu mimi nichukue ule msemo wa kwamba tenda wema uende zako, usingoje shukrani.
Sawa wema.
Mi wema.
Si hiyo tenda wema nenda zako, nasema sawa asante kwa wema wako.
Okay, sawa, subiri.
MANG'AMUNG'AMU. MANG'AMUNG'AMU. MANG'AMUNG'AMU.
Yaani Tom leo mimi kuomba chakula. Nimekuomba omba. One day.
Nimekuja uniue.
Kipipa. Kipipa nakwambia wewe
Panga kwangu wewe. Wewe umekuja na panga. Umekuja na panga. Wewe umekuja na panga.
Eh bwana wewe. Oh wewe. Sikia kama mimi. Wewe kama mwanaume kweli niache ninyanyuke.
Sikuachi.
Niache ninyanyuke.
Sikuachi.
Kwani unanifanyia hivi?
Tom, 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 Tom,
Niache. Nakwambia wewe unajifanya mjanja. Niache tupigane.
Wewe Tom.
Tom, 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 Ponela angalia.
Wewe Kipipa. Kipipa.
Ponela mimi.
Wewe Kipipa. Hebu.
Mtoe nitamuua.
Wewe Kipipa.
Mtoe nitamuua.
Wewe
Nataka nimuoneshe.
Mtoe
Kipipa.
Ponela niache.
nitamuua.
Nini jamani, mbona mnakuwa hivi jamani? Wewe Kipipa, mbona unakuwa hivi jamani?
Mtoe nitamuua.
Ponela niache.
Nimekwambia mtoe.
Ponela niache.
Acha mguu wangu unaenda na wapi?
Ponela, naondoka nao.
Acha mguu wangu.
Naondoka na mguu wako. Naondoka na mguu wako.
Mwambie ache mguu wangu basi.
Naondoka na mguu wako.
Wewe Kipipa, mbona unakuwa hivi bana?
Niache. Niache.
Mwache basi.
Niache.
Toka bana. Toka bana. Wewe atakuja kukuua wewe.
Mwache, muondoka naye.
Wewe.
Wewe.
Kipipa. Kipipa.
Ponela niache. Ponela.
Hata sijala. Hata sijala. Yaani chakula umenipa hata sijala. Tu.
Kipipa, mbona hivyo jamani? Mwache. Twende. Mbona Kipipa anakuwa hivyo lakini?
Bahati yako ningekuua. Mlete. Afadhali ngoja nile kidogo.
Ah, mzee Kwala huyo.
Mangi.
Naona mzee, kama kawaida yako umekuja asubuhi asubuhi kuja kukopa.
Na mimi ndo kawaida yangu kukopa.
Ah, sasa leo umejichanganya ndugu yangu. Hapa ndo najiandaa hapa. Naenda Buguruni kufuata mzigo.
We.
Karibu bwana.
Sawa. Sasa leo itakuwa ni zaidi ya kukopa leo. Nisikilize Semangi.
Yule binti yangu yuko nyumbani ninavyokuambia hivi muda huu,
Nani Jamila?
Jamila. Sasa ninachohitaji mimi, upeleke taarifa kwa yule mchumba wake ili aje Jamila apate kumuona, kwa sababu yule mchumba wake alishawahi kumuona Jamila, ila Jamila hajawahi kumuona yule. Naam.
Sasa mzee Kwala, mbona hapo unataka kunichanganya? Unataka kunichanganya alafu hizo unazozileta wewe ni tamaa. Usilete tamaa kwenye maisha ya watu mzee wangu. Sijui umeelewa? Huyo Jamila, huyo Jamila, huyu jamani. Jamila si ana mumewe huyu. Jamila sikaolewa mzee Kwala wewe. Mzee Kwala.
Hebu acha kunifedhesha bwana. Mimi unajua mpaka kuyaleta haya kwako ninakuamini bwana. Semangi vipi bwana? Ile ndoa aliozesha marehemu mama yake, sio mimi baba yake. Sasa nikuulize swali, ndoa anafungisha mwanamke au mwanaume?
Mwanaume.
Mwanaume ndo mimi. Ile ndoa mimi siitambui. Hii ndoa ninayoitaka mimi sasa hivi, mimi kama baba yake ndo natakiwa niozeshe. Sasa nisikilize, mtoto yuko nyumbani. Tekeleza hicho nilichokwambia bwana.
Sasa basi sawa, hilo halina shida. Mimi si kazi yangu ni ushenga tu hapo, wala sina mambo mengi. Lakini mzee Kwala, twende mbele na kuangalia nyuma. Sisi ni binadamu. Sijui umeelewa? Watu wanaishi na nyongo zao kwenye mioyo yao. Sijui umeelewa ndugu yangu? Leo sisi ndio unasema ndio sawa kwamba mkeo ndo kafungisha ndoa, we ni mtoto wa kiume usiki. Ni kweli ndio ndoa inafungishwa na mume na huo ndio utaratibu. Hilo sijalipinga. Ila yule bwana huenda ikawa ana nyongo. Bibi kesho na kesho kutwa atakaporudi kutufanyia sisi vurugu itakuwaje? Tutaweka wapi nyuso zetu mzee Kwala?
Nisikilize Semangi. Muogope Mungu na viumbe vyake visivyoonekana, usimuogope mwanadamu. Hayo niachie mimi. Alafu kwa taarifa yako, wale wameachana, wamegombana, na hivi sasa ninavyokuambia tuko katika mchakato wa kuipata talaka ili ipatikane idhini ya kuolewa tena binti yangu Jamila. Ipi bwana Semangi bwana?
Basi hilo halina shida mzee Kwala, hilo limeisha. Mimi nitatekeleza wajibu wangu. Si unaniamini mzee wangu? Kwala tena.
Nisingekuamini nisingekuwepo hapa bwana wewe.
Kwala hiyo.
Semangi, fanya bwana, pambana bwana, mwanaume kupambana.
Hamna shida.
Nenda utapata za nyongeza nyingi, utapata mfuko utajaa huo. Najua una 2000 tu hapo wewe.
Hamna shida. Naelewa baba.
Unaleta chuma ulete hapo bwana.
Huyu mzee kajuaje?
Wewe si chuma ulete, mfuko utajaa huo.
Haya bwana mzee Kwala bana. Kuna watu na viumbe. Hiki kiumbe hiki. Hiki ni kiumbe.
Sikiliza.
Ponela, Ponela niache. Ponela niache.
Tulia basi.
Ponela niache. Niache Ponela. Ponela niache.
Hebu tulia basi, sikilize. Unajua hivi unavyofanya Kipipa ni vitu vya ajabu. Unasikia? Nyie tayari sasa hivi ni familia. Unaelewa? Mnatiana aibu hapa watu, kila mtu anawasikiliza nyinyi jamani. Mbona mnakuwa hivi jamani Kipipa? Wewe Tom, usi shemeji yako kabisa sasa hivi si, ni mtu kwenye familia yenu, eh?
Ponela, nisikilize. Mimi yule Kipipa ni shemeji yangu, sawa? Ni mume wa dadangu mimi. Kipipa, Tom kaja nyumbani kwangu na panga, anataka kunicharanga mimi, kunikata vipande vipande. Sasa nimekuja anikate, aniue mbele yake, aniue, aniue, aniue.
Umeelewa? Na mambo jamani.
Wewe, sikiza nikwambie kitu kimoja, wewe ni mchawi.
Unasikia maneno yake? Mimi mchawi, ndio.
Wewe mchawi, si umekuja hapo unaniroga roga mimi. Tena umenitokea mara mbili.
Mimi mchawi.
Unahangaika na roho yangu mpumbavu mmoja. Sasa nakwambiaje? Mara kwanza tulinipiga mimi hapo, umenikaba, umeniniga kwa sababu nilikuwa sijala, nimeshakula sasa, niko fresh, njoo.
Sikiliza, Ponela niache.
Subiri.
Niache Ponela, mtu mbili tu. Nimuonyeshe.
Na ukiingia tu kwanza naanza kushusha mabega.
Unasemaje?
Njoo.
Unasikia? Unasikia?
Na kutoa utumbo.
Sikiliza. Nisikilize Ponela. Sawa, fresh. Sikiliza kitu kimoja.
Njoo kumwaga utumbo.
Unasikia? Sikajipanga yupo kwake, kajipanga, kajipanga. Sikiliza, mimi naenda. Ila mimi pale namjia kwa surprise. Namjia kwa surprise kama ninavyomjia. Umenisikia Tom? Unanisikia?
Njoo, hamna kuongea huko.
Nitakuja.
Njoo.
Kwani mwanzo nilikujaje?
Njoo.
Nilikujaje? Nitakuja kwa surprise. Wewe si umejipanga, umejizatiti, uko chumbani kwako, ndani kwako, unatamba kama Asilei. Sawa, tamba, mwacha tambe, mwacha tambe. Mwacha tambe. Ila kumbuka Tom, mimi ni nani? Mimi ndo nilipiga goti, ulinipa mahali mimi.
Wewe mchawi.
Mimi mchawi, eh? Unasikia maneno yake Ponela? Ponela unasikia?
Sasa
Hebu si niende nishike.
Njoo nikutoe meno. Njoo nikutoe meno.
Fresh.
Ngoja usije ngoja nikutokea hapo.
Nani? Nani?
Na mwache. Fresh.
Mwangalie kioga unakimbia. Wewe si mwanaume kweli? Ingia ndani.
Wewe unanichukulia mimi kuwa poa? Fresh, mtumbili toka nje. Njoo nje.
Nakwambiaje, njoo tupigane kama Wachina. Yaani kama Wachina mnajifungia ndani, atakayetoka ndo kashinda, ndo sterlingi wewe.
Nanusa kabisa. Nishanusa. Nishajua inavunukia. Njoo. Wewe.
Nakuja, subiri hapo hapo.
Ana mimi nani? Mwache. Ngoja nikajipange, najipanga upi?
Bahati yako ningekunyoosha huo mguu. Kuku wa blue wewe. Unaletea ujinga mimi wewe. Na nitakutafuta masaa 24 kama zahanati. I will find you. Then I will beat you, I will kill you. Anytime you can see to meet.
Ungemuua nini? Hebu toka huko nje. Mimi unishukuru mimi wewe nimekusaidia, wangekuua.
Pale alikuwa anakaba ngo sijaa. Sasa wewe sikiza. Usicheze mbali wewe maeneo haya haya kwa sababu anaweza akarudi tena yule. Alafu akaja mimi nikamuua. Ukae karibu kwa ajili ya kumtetea. Basi alikaenda.
Mang'amung'amu. Mang'amung'amu. Mang'amung'amu.
Sasa kama wangeuana ingekuwaje? Eh? Na huyo Kipipa sasa alifuata nini humu ndani? Kwa sababu yeye ndo anoshukiwa kama ni mchawi. Au alikuja kumalizia kabisa Tom?
Yaani wewe usikize nikwambie mke wangu. Unajua Kipipa yeye anakataa kata kata kabisa. Anasema yeye hahusiki na chochote. Na ndio kinachomuuma zaidi Kipipa. Tom kumsingizia kwamba yeye ndo mchawi wake. Umeelewa? Alafu Tom ameniambiaje? Ananiambia kwamba jana kalala kamuota Kipipa mwenyewe. Kipipa ndo mchawi wake. Sijui unalielewa hilo picha lilivyo humo ndani. Sasa mimi hapa nachokifikiria kwamba Kipipa kumloga Tom inawezekana. Lakini pia ukiangalia kwa upande mwingine mke wangu, unajua Tom ana mang'amng'amu yake. Au kute tu ni yale mang'amng'amu. Unaelewa? Kwanza mimi kinachonichanganya akili kwamba Kipipa kwanza kapita pitaje hapa? Maana Kipipa alivyoingia humo ndani sijamuona. Yaani mimi nimekaa huko nakuja kusikia tu ku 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 ku. Sasa nikajua labda movie wanaangalia labda zile movie za kivita na nini. Ah, maana nilivyoona makelele kama yamezidi huko nikabidi niende kuangalia, naingia mle ndani. Aya, namkuta Kipipa ndo amekaa kwa juu, nakwambia Tom yuko chini anamshindilia miguu hiyo. Sasa mimi nikamwambia wewe Kipipa si utamuua huyu?
Jamani, sasa si ndo alitaka kumuua kabisa mwenzie, kwa sababu mimi ninachojua Tom tangu jana hajala. Sijui unaelewa vizuri. Ampata hizo nguvu za kwenda kukabana na Kipipa.
Yule nimpa chakula leo, nimejitolea tu nikamtolea msosi nikampa, na hisi baada ya kushiba sasa. Shibe yake ndo kaihamishia kule. Kwa hiyo nilimpa chakula akala.
Asante Mungu.
Wewe ni kijana mdogo, una nguvu. Mimi kwa sasa sina nguvu za kupigania ujana. Kwa tegemeo langu ni wewe. Naomba upambane kama unampambania mzee Kwara, wewe kuwa mzee Kwara. Yaani mimi ndio wewe. Yaani wanawake wasituburuze, sisi ni wanaume, tunatakiwa tuwaongoze wanawake.
Sawa, nimekuelewa.